Limevukwa katika baadhi ya sekta, lakini maeneo machache yanaendelea kufanyiwa kazi ambayo nimeyataja katika taarifa hii. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema Arusha ilani imetekelezwa zaidi ya 95%, kwa sababu mengi yaliyoahidiwa kwenye sekta ya elimu yamefanyika, sekta ya afya yamefanyika, sekta ya barabara yamefanyika. Na mkisoma ilani ya uchaguzi inawaonesha kabisa kwamba barabara ya kutoka Arusha kwenda huku Dodoma Kongwa ipo kwenye ilani na imeshapata mkandarasi, ataanza kazi. Ujenzi wa masoko yapo kwenye ilani na yameshapata wakandarasi. Miradi ya taktiki imeshaletewa fedha. Hapa tuna zaidi ya bilioni 51 ambazo zitajenga na bilioni 20 zimeshaanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa asilimia zaidi ya 95, na tunaamini mpaka mwisho wa mwaka basi ilani itakuwa imetekelezwa kwa 100%. Jambo kubwa, fuatilieni, someni ilani, angalieni kilichoahidiwa, mtapata majawabu kwamba serikali imejitahidi kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa kakaangu, naomba nikujibu hivyo. Swali lingine ni mkakati wa namna gani wananchi wa Arusha watanufaika na masuala ya utalii, ameniuliza dada yangu kutoka Zanzibar. Nikushukuru sana. Gazeti la Zanzibar umesema eh? Nikushukuru sana. Tunapoongelea utalii, mtalii anapokuja nchini kutembea tayari ni hela. Yaani ukimwona mzungu yoyote amekuja, hiyo ni hela. Moja, atapanda ndege, atatua airport. Airport akitua, kuna wale watu walioajiriwa tu airport wa kubeba mizigo, kusaidia kazi, wanalipwa mishahara. Tayari ni mwananchi huyo ananufaika. Huyu mtalii atatoka, atapanda gari zetu za kitalii kama zimeenda kuwapokea airport, madereva wale wameshapata ajira. Lakini akitoka pale ataenda hoteli, hoteli imeajiri wa Tanzania, watapata mishahara, ni ajira tayari. Lakini atakula chakula cha hotelini. Akila chakula, maana yake mama wa kawaida yule mchuuzi anayelima mboga atauza mboga zake pale, atauza matunda, atauza mayai, atanywa chai asubuhi. Tayari wananchi wa kawaida wanapata fedha. Lakini ataenda labda Kilimanjaro mlimani au Ngorongoro au Serengeti, tayari ni fedha kupitia wale matua guide ambao wanaenda na watalii kuwaonesha maeneo mbalimbali. Lakini wakifika kule mbugani wanakutana na watu wengine wengi ambao wale wote wanafanya kazi kama ni kwenye kempu au kwenye mahoteli au kwenye nini, hizo zote ni fedha. Lakini mwisho wanalipa fedha ambayo inasaidia kuweza kuongeza pato la taifa. Sasa mtalii akishalipa ile fedha ya kuingia nchini, kama anaenda ni Ngorongoro, ile fedha ndio itajenga barabara Arusha, Iringa, Mbeya, Mwanza na maeneo mengine. Kwa hiyo uchumi unakuwa umetawanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utalii ni moja ya sekta muhimu ambayo inasaidia kwa asilimia kubwa katika kukuza uchumi wa taifa letu, na niwaombe pia waandishi wa habari tuzidi kuencourage hata utalii wa ndani wa Tanzania, tuwe na utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu. Hata humu ndani wengi hamjafika Ngorongoro, ninaamini kabisa. Tangu mmezaliwa hampajui Ngorongoro. Wengine hata Mikumi hampajui. Wengine hata hoteli nzuri hamjawahi kulala na mpo humu ndani. Nina uhakika Serena pale naamini kuna watu hamjawahi kulala. Sasa jiulize, wewe ni mwandishi wa habari, ni mkongwe, why hujawahi kulala hata Serena, hata Glen Melia Arusha? Kwa hiyo sisi wenyewe tuanze, twende tukatoe elimu. Ndio maana tunasema muda mwingine jitoe out wewe mwenyewe, sio lazima uende na kaka au dada. Wewe mwenyewe toa stress, lipa, lala, kunywa chai, una hivyo yani. Nafikiri mmeshanielewa, sina sababu ya kufafanua. Maana wengine mpaka watolewe out na watu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha Arusha. Karibuni sana ndani ya mkoa wetu wa Arusha, mkoa ambao tunasema ni Geneva of Africa, ambao rais wetu Daktari Samia Suluhu amefanya kazi kubwa. Na la mwisho, baada ya maswali, naamini hakuna swali lingine. Yapo eh? Basi la mwisho la dada tu.
Samahani, maana maswali yangu yalikuwa ni muhimu sana, maana ni mwenyeji wa Arusha.
Karibu.
Mheshimiwa, mimi naitwa Hamida Ramadhani, naandikia Matukio Daima.
Ndio. Ndio.
Kwenye taarifa yako umesema kwamba yes.
Kwa Francis Godwin Iringa. Karibu.
Kwenye taarifa yako umesema kwamba mmetoa mikopo kwenye vikundi mbalimbali.
Ndio.
Ningependa kufahamu sasa hali ya urejeshaji ikoje kwenye hivyo vikundi ambavyo mmetoa mikopo?
Ndio. Nakushukuru. Urejeshaji wa mikopo unaendelea. Wapo baadhi ya Watanzania wamechukua fedha wanasumbua kulipa mikopo, na tunaendelea kuwahamasisha walipe hiyo mikopo. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuandika, hasa Watanzania Daima, wananchi warejeshe nini? Mikopo, ili Watanzania wengine waweze kupata hizo fedha.
Kwa sababu wewe ukichukua usiporejesha, serikali inakupa kwa nia njema kwamba ujikwamue. Umeshajikwamua, hutaki kurudisha fedha ambazo ni kodi za Watanzania wenzako. Kwa hiyo wale ambao wanasumbua tumeendelea kuwafuatilia na tumeweka mikakati ya kuhakikisha fedha hizo zinalipwa na nyingi zimesharejeshwa. Kwa hiyo mikakati ya ufuatiliaji bado inaendelea, lakini mtusaidie pia kuencourage. Inawezekana mna ndugu zenu wamechukua hawajarejesha, au nyinyi wenyewe mpo humu ndani, basi rejesheni fedha hizo ili ziweze kuwapa Watanzania wengine. Nashukuru sana. Sasa la mwisho ni waombe tulinde amani ya nchi yetu. Waandishi wa habari tunawapenda, tunawaheshimu sana. Kalamu zenu ni muhimu sana katika kukuza taifa lolote duniani. Tunaenda kwenye uchaguzi, uende kukua huru, uchaguzi uwe wa amani, uchaguzi uwe wa utulivu. Kalamu zenu zikaandike mema na mazuri ambayo serikali imeyafanya, kama haya ambayo nimewatajia hapa mbele. Trilioni 3 mkazichambua vizuri, Watanzania wakaelewa, mtaona ni mambo makubwa. Lakini kubwa kabisa, Rais wetu amekamilisha miradi mingi ambayo ilianzishwa kipindi kilichopita. Bwawa la Mwalimu Nyerere trilioni 6 na bilioni 500 ambayo linazalisha megawati 2115 limeisha, na nyinyi mnajua, na umeme unaenda kwa Watanzania. SGR treni tunapanda na wengine tumekuja kwa treni hapa bila shaka kutoka tulikotoka, kama tunaishi Dar es Salaam au hapa Dodoma kwenda Dar es Salaam, trilioni 7.2 zimelala pale. Daraja la Kigongo Busisi, kilio cha wanamwanza, bilioni 700, daraja lile limeshakamilika. Niwaombe mazuri haya tuyafafanue kwa wenzetu. Uzalendo wetu uwe kuipenda nchi yetu, na tusikubali adui wa ndani au wa nje akavunja amani, umoja na mshikamano wa taifa hili. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Kenan Kihongosi, mkuu wa mkoa wa Arusha, na waandishi wa habari wa Dodoma wanapenda sana utalii na umewakaribisha, bila shaka tutakwenda, si ndio? Tutakuja Arusha kwa ajili ya kuona maendeleo makubwa ambayo yanafanyika katika mkoa wako chini ya uongozi wako, lakini pia pamoja na wasaidizi wako. Ndugu zangu waandishi wa habari, mmemsikia mkuu wa mkoa ameweka mambo mengi mazuri, mmeuliza maswali. Kwa sababu ya muda, pia baada ya hapa kama kuna maswali ya pembezoni, mkuu wa mkoa kijana hana shida yoyote. Kwa hiyo unaweza kumuona kama kuna jambo lolote kule Arusha unadhani unaweza kumpenyezea, basi yupo hapa. Baada ya session hii atakuwa anawasikiliza. Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa, lakini tukushukuru sana pia kwa kutuhamasisha sisi waandishi wa habari kalamu zetu kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, lakini pia umetukumbusha kuhusiana na swala la uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa kweli ni msisitizo muhimu. Sisi ndio ambayo tunakwenda kufanya mawasiliano kati ya wananchi na serikali, wananchi na sekta binafsi. Basi msisitizo huu naomba tuchukue ili iweze kulinda amani ya nchi yetu, tulinde demokrasia na taifa hili ndio sisi la kwetu, hatuna taifa lingine. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kesho tutakuwa tuna mkuu wa mkoa wa Geita ambaye atakuwa anahitimisha ngwe ya kwanza ya wakuu wa mikoa kuongea. Kwa hiyo niwakaribishe tena kesho saa 4:30 asubuhi tuendelee kuwajulisha wananchi nini serikali yao inafanya, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Karibu sana Dodoma. Dodoma tupo vizuri kama mlivyo Arusha. Upate fursa ya kwenda mji wa serikali, kaangalia airport inaendelea kujengwa, lakini pia barabara ya mzunguko. Kama unaenda Iringa siku hizi usipite ndani, mzunguka tu. Sawa. Basi nawashukuru sana na tuendelee kuchapa kazi. Asanteni na Jumapili njema. Karibuni, karibu. Ana jambo moja la nyongeza kidogo.
Jambo langu moja, naomba nisimame hapa tupate picha.
Asante sana. Basi nawashukuru sana studio TBC pamoja na vyombo vingine vya habari. Asanteni sana na tuonane wakati mwingine.